Hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu pia.
Lakini mashabiki wengine tofauti na wewe wanaonekana hawana furaha kutokana na ushindi wa goli moja. Unazungumziaje wewe?
Sasa si wao nimeweza nikahoji wao walikuwa wanatakaje? Yani walikuwa wanataka kufuzu kwenda mbele au wanataka magoli tushinde magoli 6-6? Yaani naweza nikahoji walikuwa wanataka nini kwao. Sisi goli moja linatuvusha kupeleka hatua nyingine. Hawa watu wadogo shughuli imeisha. Ujue unapokutana na mtoto mdogo kama Devenia ambaye anahitaji kukua, hahitaji wewe umzailishe, yani muoneshe kwamba yeye hajui. Hii ndio tulichofanya leo hapa.
Wengi wamedoubt kadi nyekundu ya Carlinhos. Kwa upande wako unazungumziaje ile kadi?
Mimi niseme tu sijaona kilichoendelea, labda nitapokuwa nimeangalia marejeo ya mchezo huu naweza nikaangalia chochote, ila kama ameonewa tutapaza sauti. Unajua uamuzi wetu sisi tumeshajua na mapungufu gani. Ila niseme tu tutakwenda kuangalia marejeo yatatuambia nini kinaendelea katika mechi hii, nini alistahili, nini hakustahili Carlinhos, kwa sababu sisi tunamwamini sana mchezaji wetu Carlinhos. Ametoka mbali sana kuja kucheza Tanzania, kama anaonyesha mambo ya kiuniuni, yamefanya mambo ya kiuni ambayo hayastahili na mpira, sheria 17 za mpira tutamwambia, ila kama wamemuonea tutakuwa tumetukosea na watatulipa kwa hili.
Yanga atachukua makombe yote. Tunaona ushindi wa goli moja moja. Bado imani ipo ya kusema kwamba Azam Federation Cup mnalichukua?
Na kani unavyoona sasa hivi tupo tumekaa hapo tuna baridi, tupo kileleni mpaka sasa hivi kuna ligi kuu tunashikwa baridi. Huko kileleni ni baridi kali sana. Ndio maana tumeshika hivi tumetulia, ni baridi. Tupo kileleni, tumesonga mbele, tumechukua mapinduzi, bado tuna msemo ule wa makombe matatu ya mwaka huu tutachukua. Yeah, tumeanza na mapinduzi, tutachukua ligi kuu, FA, yani kila kitu. Yani tuna uhakika kufanya hivyo.
Mnaenda Tanga, na Tanga ni kwa miaka miwili mitatu mmekuwa sehemu ambayo mkipata tabu sana. Unahisi ushindi utapatikana Tanga?
Hiyo miaka mitatu tulikuwa tuna kikosi cha namna gani na leo tuna kikosi cha namna gani? Umeona mwenyewe mabadiliko ya kikosi tulicho nacho kwa mwaka huu tayari yanawapa wakati mgumu mchezaji yote. Umeona tumepumzisha silaha leo, kina Tike Master, kina Mokoko tunaombe hujawaona, si ndio? Kwa hiyo bado kikosi chetu ni kipana. Kwa huko Tanga tutaweka full mkoko. Yani na bado wengine wanaendelea kupona, kina Ramazani Kabwili wanapona, kina Saad, wanani wachezaji wengi wanaelekea kufanya kuwa vizuri. Kwa hiyo na imani Tanga tutakuwa vizuri sana. Jamani Tanga tupokeeni, timu ya wananchi inakuja kufanya makamuzi hapa. Yeah.
Method vipi?
Poa, mambo vipi sasa?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante, asante, asante.
Au una jambo gani la kuzungumza?
Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza zaidi ya kujipongeza tu kwa kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine, kombe la Azam Federation. Hii ni hatua nzuri sana kwa timu yetu na wanayanga tuko nataka hivi, yani tuvuke. Haijalishi tumeshinda goli moja au goli ngapi. Unajua hatua za hizi ni hatua. Kwa hata kushinda goli moja unamfunga anakwenda nje, afu wewe ulioshinda moja unaendelea. Kwa hiyo ndio maana halisi na tunapigana mpaka mwisho tuhakikishe tunatimiza kile tulichokisamilia msimu bila labda kuyumbishwa na wengine. Tutasimama kwenye msimamo wetu, hatuwezi kuyumba kwa sababu ya jambo la mtu.
Wapinzani labda umeonaje kwa upande wako?
Wapinzani huwa siwaangalii sana mimi, siwaangalii, siwafuatilii kiukweli.
Na maanisha Ken Gold ambao umecheza nao leo?
Okay, hawa Ken Gold ni timu nzuri lakini inajituma. Unajua hakuna mtu asiyopenda kucheza na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa na wale ni hiyo ni timu ndogo Ken Gold, na wamekuja hapa kucheza ili kwanza wamecheza na Yanga ndio sifa ya kwanza. Alafu wachezaji walikuwa wanajituma waoneshe kama na wenyewe wana kitu, wamekamia game. Ila sisi tulikuwa tuhangaiki kwa sababu unajua Yanga ni timu kubwa, ina uzoefu wa mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza tu kwa mipango kwamba mipango yetu tunamtoa. Wenyewe walikuwa wanacheza kwa mipango kwamba tunacheza na Yanga tuwasumbue Yanga. Wamefanikiwa kuisumbua Yanga lakini na wamepunguza idadi ya magoli, ila na sisi tumefanikiwa kuwatoa kama tulivyokuwa tumezamiria. Ya, hilo ndio lilikuwa lengo kubwa zaidi kwa siku ya leo.
Namungo ameingia hatua makundi na ameingia katika moja ya kundi gumu sana. Kwanza unazungumzaje Namungo kufika pale ambapo amefika?
Namungo naipongeza na niseme wana bahati. Bahati ya Namungo ni kwamba msimu huu timu nyingi zimeathirika na maambukizi ya corona, kwa hiyo timu hazikujipanga, hazijajiandaa. Kwa hiyo timu yani ndio unavyoweza kuona Namungo amepata mechi karibu takribani mbili nyumbani kwake. Ilibidi akachezea ugenini, amechezea hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamenufaika na hili janga ambalo limetokea la corona, timu nyingi zimezorofika, hazielewi zifanye nini kwa mwaka huu. Kwa hiyo nawapongeza, sio hatua ndogo kwa sababu ndio timu mara yake ya kwanza kushiriki, imeweza kushinda magoli mengi. Kwa hiyo mimi nasema niwapongeze.
Asante sana.
Poa poa.